Wito wa kutetea wakazi wa Ikolomani unaendelea kushika kasi huku suala la kuhamishwa kwao kupisha uchimbaji wa dhahabu likizidi kuzua mjadala mikali ya kisiasa na kijamii. Haya yanajiri kufuatia kikao cha mashauriano kilichofanyika jana kikiongozwa na Waziri wa Madini Hassan Joho, ambacho kilileta pamoja viongozi mbalimbali ili kujadili mradi wa uchimbaji wa dhahabu unaotekelezwa na kampuni ya Shanta Gold Kenya Limited. Kwa maelezo ya kina, mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ardhi yenye dhahabu imewapa matumaini kwa miaka mingi, lakini sasa imekuwa chanzo cha msukumo wa kisiasa na hofu kwa wakaazi wa Ikolomani.
Kasongo halali usiku na mchana, wako wanapanga vile watachukua hii mali, mali asili ya watu wa hapa, wachukue ardhi yao by force without proper compensation and without public participation.
Kikao cha mashauriano kilichoongozwa na Waziri wa Madini Hassan Joho kiliwaleta pamoja viongozi wa kaunti ya Kakamega. Mazungumzo hayo yamelenga kuchambua mradi wa uchimbaji wa dhahabu unaoendeshwa na kampuni ya Shanta Gold Kenya Limited, hususan fursa za kuongeza mapato na kuchochea ukuaji wa kiuchumi.
We will not sit back as a ministry and as leadership to see that we have wealth underground in our country and then we continue to procrastinate. I want to assure the people of this country, we will unlock this space of mining.
Sisi kama viongozi wa Kakamega, kwanza kabisa tunaunga mradi huu kwa sababu utakuja kufaidi watu wote wa Kakamega, wakiwemo pia wale ambao wanamiliki ardhi zetu.
Nje ya mazungumzo hayo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na Eugene Wamalwa wanaendelea kupinga mipango ya kuhamisha wakazi wa Ikolomani, wakidai kuwa hatua hiyo inaendeshwa bila kufuata sheria, huku vifo vitatu vikiripotiwa kutokana na mzozo huo.
Sisi tumesema we are going to court to challenge the illegal grabbing ya land ambayo inaendelea kule Kakamega and anywhere else. Wameua watu, zaidi ya watu watatu wameuawa sababu ya ardhi, sababu ya dhahabu.
Wakati viongozi wa kitaifa na wa eneo hili wakiendelea kushinikizwa kuchukua msimamo, wakazi wa Ikolomani wanasema wanataka haki na uhakikisho kwamba ardhi yao haitanyakuliwa kwa jina la maendeleo. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.